Aisee ndugu yangu. Aisee siku ile Simba kacheza mpira unajua? Umeona eh?
Kacheza sana.
Kacheza mpira yani pale Onyango kampelekesha yule Mayele mpaka nikashangaa. Ulionaje mzee Yanga?
Ile tobo hujaliona.
Tobo gani wewe na kati kacheza mpira pale?
Tobo kitu cha kawaida tu kile.
Hajui kitu, hajui.
Unaongea nini wewe?
Mpaka mama ana hela.
Kamsikiliza umeona? Mzee wa Yanga huyo.
Hamna kitu bwana.
Yanga wewe
Hamna kitu hapo. Nyinyi
Yanga nini wewe unatuambia nini wewe?
Yanga ndo kila kitu.
Wewe
Simba na mbwela mbwela
uliona mambo Morrison alivyokuwa mpaka mnadondoka pale chini wewe?
Morrison.
Unaongea nini wewe?
Anaongea uchuuzi kaburi
Morrison anajiangusha angusha anatafuta penalti kama demu Yanga ndo penyewe.
Ila apewe penalti ya bure. Apewe
Penalti pale.
Mke wako naye Simba.
Ehe. Unasemaje?
Ulijuaje? Siri za ndani nyinyi mnazijuaje?
Hizo ndio exclusive, mtashangaa tumezijuaje.
Ila kwa kweli. Yeah. Ila sasa wanangu ni hivi. Kuhusu mpira sasa hivi, yani kiukweli kabisa Yanga tuko vizuri. Unaona bwana? Hatunaga balinjelinje. Tukichukua kidogo mwanangu mara ho maisha. Sema juzi tumetoka draw anyway. Tumeonea huruma.
Mnafurahia draw.
Na ule kocha wenu Pablo kidogo anajitahidi. Japo hajachukua hata kikombe cha kahawa ile.
Yule ndo kocha bana yule. Huyu anaongea nini mzee wa Yanga huyu?
Nyinyi mnabishana mpira lakini hata wake zenu nyumbani mwachie hela. Hamwachie hata hela nani ya meza. Mpo tu mnabishana mipira, mnaenda kuonga. Acheni hela nyumbani kwa wake zenu wanenepe, wapendeze kama mke wangu Biaisha. Yeah.
Wewe unaacha hela.
Mimi naacha mpaka 50,000 kwa siku, nimekosa kosa tena shilingi 30,000. Habari ndio hiyo.
Kwa kazi gani hiyo mzee unafanya?
Kwa kazi gani ujue mimi nabeba mizigo kule nani sokoni pale. Studio.
Umzee kuli nyinyi. Umzee kuli.
Uli wapi wewe, tuheshimiane, sema mbeba mizigo. Kuli ilikuwa zamani. Mbeba mizigo. Heshimu kazi za watu. Eti kuli wewe.
Sasa kweli kwa kubeba mizigo ndo anapata 50,000 hiyo masera si unaona anatudanganya. Eh? Anatuzingua masera.
Kuzingueni vipi?
Anatuzingua.
Hamuamini kwa hiyo.
Sio kweli bana. 50,000 hivi hivi wengine tunakaa kijiweni hapa hata 1,000 hatujapata buku moja.
Sasa unakaa kijiweni unapataje hela kijiweni? Kutoka kijiweni. Mimi nabeba mizigo studio pale kwa raha zangu. Kwa siku naingiza mpaka shilingi 30,000, 15,000 kwa siku. Hebu niambie. Hafu nyumbani naacha 50,000, laki 30 nimekosa kabisa 30. Mke wangu ananenepa, anapendeza. Bila kupaka mkorogo anakuwa mweupe kwa ladha yake, kula vizuri. Habari ndio uwe mpende mkeo, sio mnakaa kijiweni Simba, nimetoka draw Simba Simba Yele. What the meaning Mayele? Mayele ndio mchezaji mzuri katika Yanga. Kwa lazima. Eti si Morrison midevu kama Samsung ya Beberu una wazimu nini?
Ila mzee bana
Mwajali wake zenu.
Umeona? Kwa kijana kwetu sisi kuacha 50,000 nyumbani sio ukweli. Wewe usionge ukalatungi kweli ukaacha 50,000.
She. Mzee yuko serious na kazi anayofanya. Wewe kwa kazi ya ukulu unaweza kuingiza laki 30,000 kwa siku.
Matumizi yake yenyewe hayo. Hatujaenda bandani. Eh? Kaka, mzee yuko vizuri huyu mzee.
Nyinyi vijana mwezi kazi ya ukulu mwezi. Nyie kazi yenu kuchukuchu tu, kuchukuchu kwa raha zenu hamna lolote.
Kweli eh?
Ila bengwe.
Masera eh?
Mwe makini.
Mambo mzee wa Yanga huyu.
Okay, endeleeni na mambo yenu ya mpira.
Haya bwana.
Haya bana.
Endeleeni.
Sisi ngoja tuendelee na hoja zetu. Sawa.
Nimekula nimeshiba, nipeni maji ninawe. Udugu wa siku hizi, kila mtu na mumewe. Nyamala nyamala nyamalawe, nyamala nyamala nyamalawe. Nimekula nimeshiba, nipeni maji ninawe. Udugu wa siku hizi, kila mtu na mumewe. Nyamala nyamala nyamalawe. Hey! Ai. Nyamala nyamala nyamalawe.
Haki ya Mungu. Yeah. Naona mke wangu unajisikia la duniani. Ninakusikia tangu niko kule. Haki ya Mungu, mke wangu ana sauti nzuri.
Eti eh?
Ngoja kwanza nikachukue kikalio ili tuweze kupanga mipango zaidi.
Haya mume wangu.
Niko kule nasikia nyamala nyamala ye. Nikasema huyo ndo Mzalamu halisi.
Mambo ya nimekula nimeshiba.
Habari ndo hiyo.
Sasa je?
Haya, habari za hapa.
Salama mume wangu.
Sasa mboni saizi ndo nachambua mboga, haki ya Mungu, mimi natoka na huko njaa inauma. Najua saizi biaisha tayari kishakorofisha kila kitu, maisha yanaendelea. Sasa unachambua mboga saa ngapi saizi biaisha?
Nakusubiria wewe, najua utarudi na unga au na mchele ndio nianze kupika.
Yeah.
Maana ningepika sasa hivi ungesema chakula kimepoa.
Sasa ilikuwaje kwanza shilingi 2000 yote ile kwa kweli ndo unaenda kununua mijani, utafikiri vile mbuzi tunakula majani kama mbuzi. What is this? Jamani, nimekuachia 2000. 2000 ndogo kweli maisha haya kweli jamani Aisha, ukanunue mijani. Eh?
Yaani mume wangu 2000 nategemea ninunue mboga, mchele, chumvi, sijui nini, kila kitu, mafuta. He, kwa 2000 mume wangu.
Ndogo hiyo. Maisha haya ndogo hiyo. Watu wanapata mlo mmoja, maisha yalivyokuwa magumu. Wakila jioni si saa 10 saa 11 ndio imetoka. Lakini wewe unakula milo mitatu. Asubuhi chai, uji, mchana ugali, jioni wali. Leo unasema 2000 ndogo maisha haya. Eti.
Mume wangu umezidi bwana. 2000 sio hela kuniachia mimi nifanye bajeti zote. Yaani kama vipi wewe unaenda kununua vitu unaniletea mimi nipike.
Ah, ushaanza kuwa jeuri eh?
Alafu uone bajeti inakuwaje.
Ushaanza kuwa jeuri. Umekuja hapa mweusi kama mafuta bunduki. Umekuja hapa mwembamba kama ukunda kuchochea jikoni. Sasa hivi unapendeza, unanenepa, unaniletea jeuri. Ndani ya nyumba hii baba nani, mama nani?
Mbona nisimanga?
Sio nakusimanga, nakupa mtraining mbele serious. Yeah, ila bebe nango. Sasa nini hii? Nini? Ha, angalia kwanza. Tupige mahesabu tuone shilingi ngapi? Nataka na chenji yangu kama vipi vile vile.
Sikiza nikwambie mume wangu. Unaona hivi vitunguu 500.
Eh.
Nyanya chungu 500.
Eh.
Nyanya 500. Viazi hivi 500. Hivi wengine nimefanya kuongezewa. Mchicha nimekopa. Nimevunja hadi kibubu changu ndani niende nikanunue vitu tuje tule. Alafu sasa hivi unanisema 2000 la gani bwana?
Hiyo haijalishi, mwanamke unatakiwa upige bajeti, mumeo ale ashibe.
Ah.
Usinipigie bajeti za hivyo. Bajeti upige mwenyewe. Hata 2000 inanihusu mimi, inanihusu. Hai mimi midungulu si nini, mitunguu maji yote menunua mibonge ya kazi gani? Kwa nini usibane bajeti hapo kanunua hata unga robo tukala ugali? Tutakula mitunguu hii. Hata tutakula mitunguu. Ndio tutakula mitunguu. Ila bebe nango.
Samahani.
Na wazimu. Sasa mimi nataka ugali. Tena ugali wa nguvu nini nishibe na mboga ya maana, usinipikie mijani. Habari ndio hiyo.
Basi nile mimi.
Nikutafune wewe.
Nakupikia ugali, mboga iko wapi? Huo unga uko wapi?
Nikutafune wewe. Aisha.
Unga uko wapi? Amisha kuchoka mwanaume kila siku maneno tu. Kaa upike mwenyewe, sifanyi chochote.
Yeah.
Pika mwenyewe.
Yeah. Ila bebe nango.
Mwanaume mbaili kama kitu gani bwana?
Yeah.
Na unipe talaka yangu, sikutaki tena. Mwanaume mbaili. Ha!
Una wazi nikupe talaka mimi nimelogwa. Mtoto mzuri unamelemeta hata usiku kama umeme umekatika na kuona kwa raha zangu nikupe talaka nimelogwa. Tutaendelea kuishi hivi kama kawaida. Mwewe mkubwa wewe. Yaani nipe talaka yangu. Nakula majani. Dokta ndo anakuambia kula majani upate la duniani. Wewe minyama minyama utafariki mapema, utafariki mapema minyama minyama utafariki dunia mapema. Hii. Ila kweli maisha haya nayo. Namsema bure mke wangu, lakini maisha ndivyo yalivyo. 2000 kweli anunue kila kitu. Ila kwa kweli matembele ngulu pandu ndiyo mboga yetu, sio kama tunapenda ndiyo maisha yetu. Malage mboga matunda, nikiukumbuka ukimwi roho inadunda. Hilo nalo neno. Ila kwa kweli mke wangu nimekuelewa, no problemu, yameisha hayo. Heno heno, yeah.